Ni katika ufunguzi wa barabara ya Ukutini Mtangani mkoa wa Kusini Pemba yenye urefu wa kilomita 4.6 ambayo imejengwa na serikali kwa zaidi ya dola za Kimarekani milioni 2.6 na kufunguliwa na Rais Mwinyi. Amesema barabara hiyo itakwenda kukuza uchumi wa wananchi wa maeneo hayo.
Awali barabara za vijijini hizi tulipanga kujenga kilomita 275 Unguja na Pemba, lakini kutokana na maombi ya wananchi pale ambapo barabara inapita na wengine wanasema basi nasie kidogo hapa au tufikishieni katika kijiji chetu, tumeunganisha zile hesabu na nimeshatoa kibali kwamba tuongeze angalau kwa awamu hii ya kwanza tufike kilomita 300 ya barabara za vijijini. Kwa sehemu kubwa sana tutakuwa tumewagusa wananchi, maana barabara ni uchumi.
Baadhi ya wananchi wamesema barabara hiyo imeleta mwanga wa mafanikio, wakiwa na matumaini ya kujiimarisha zaidi kiuchumi.
Tokea kukaa kwa rais wetu Hussein Mwinyi, tunamshukuru sana, katuletea maendeleo mazuri mengi sana, kwa sababu huku barabara hii ya Mtangani hii ilikuwa hakuna uwezo hata ule kuja kwa punda, maanake unakuja pengine basi labda upande punda, yaani usafiri ilikuwa ni mgumu mno.
Kufuata huduma mbalimbali ilikuwa tabu kufika, lakini hivi sasa wananchi wako furahani na bidhaa zao, kwa mfano kama samaki inakuwa hawalali, inakuwa ni mara moja tu anaweza kuuza bila tatizo.
Barabara nyingine za vijijini zenye urefu wa kilomita 85.5 zitaendelea kujengwa katika mkoa wa Kusini Pemba. Mtumwa Saidi, Azam News.